Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Nilikupa moyo wangu nikakuamini, nikakupa kila kitu nikakusamini, kila siku nakuita wa ubavu wangu. Moyo uhitaji kupenda, moyo uhitaji mapenzi, moyo uhitaji kupendwa siku zote. Moyo uhitaji kupenda, moyo uhitaji mapenzi, moyo uhitaji kupendwa siku zote. Rudi mama, rudi, mwenzako naumia sana. Rudi mama, rudi, mwenzio nalia sana. Rudi mama, rudi, mwenzako naumia sana. Rapati male maonde, tuna etapari bila maonde eh. Molushafujo mebonde, tuna etapari bila maonde eh. Lushanyanga, lushanyanga eh. Lushanyanga, lushanyanga eh. Tuna o bilabu tumusana n'abachungaji bamanga bamosola maonde bayotochimbelela makanisa tona ya o bilabu tumusangana n'abachungaji bamanga bamosola maonde bayotochimbelela makanisa maonde maonde.
Yes. Karibu, hii ni Didas TV kwa mara nyingine tena, na hapa niko na msanii ambaye anatokea hapa Buffalo, New York. Nitampa nafasi ya yeye kujitambulisha, japokuwa anafahamika, sio mgeni na sio first time kuja kufunguka ama ku open mic za Didas TV. Ameshazungumza sana hapa kwa niaba ya nyie mashabiki na wanaofuatilia mziki wake pia. Leo tumemwalika kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na maendeleo ya muziki wake. Nadhani umemisi sana. Na kwaje kijana, uko poa?
Ya, niko fresh kabisa bila shaka.
Yeah, unakaza industry vipi, unaionaje? Iko poa kabisa, mapambano ni yale yale.
Ya, sasa hivi industry inaenda, naona mambo yanasogea kabisa. Ya, hatua tunapiga na tutafika mbali zaidi tukiendelea hivi.
Ah, yes, jitambulishe kabisa yani. Kwa wale ndo first time wanakutazama kwenye runinga ya Didas TV hapo. Kwa majina unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Bobby Brown au Bubashani, jina maarufu Tembo wa Buffalo, na napatikana hapa hapa Buffalo hivi.
Ah, yes, unatuwakilisha vyema Tembo wa Buffalo. Tunaona kazi ya kwanza, nikupe hongera. Msudani anasemaje mzee? Naona umechukua jiko. Eh? Vipi vipi, niambie, ulichukua jiko kweli au labda ni vile moja mbili tatu za kimtandao mtandao? Kwa sababu niona watu wamekuposti sana mpaka watu wakakuikalia vikao upande wa TikTok wanakuongelea, jamaa kachukua jiko afu 2000 kwenye katikati ya haya misuguano ya mahali kwamba kuna mtu ameolewa 50,000, mwamba kamua aende Sudani kachukue jiko pale kwa 2000. Ili likoje? Naomba uniambie vipi, wife yuko vipi?
Ya, chombo kiko humu pale, sema nini? Wabembe na miaisho mingi sana, unaona. So sie wazazi wetu wanatuforce sana kuoa na wake wa kabila letu, lakini wanaleta miaisho mingi. Imagine kuoa mwanamke 20K. Ni pesa nyingi, alafu unaziandaa kwa muda mrefu. Ukizitoa kwa pamoja unasikia moyo unauma kabisa. So sasa hivi sijui kulikuja kiki za 50K 50K. Yaani hakuna mwanadamu anaweza toa 50K kirahisi rahisi tu hivi, hakuna ona hivi anatoa 50K. Sio rahisi ki.
Ndio kamua uende uchukue wa 2000, au sio?
Ya, kama wanapatikana kabisa, ningewezekana ningeamua kwenda kwa Spanish kwa sababu wa Spanish wanapatikana kwa bure kabisa. Unaona, mnaishi na maisha naenda, so vitu kama hivyo.
Sasa kile nilichokiona au kwamba umeoa Msudani afu 2000 kina ukweli kiasi gani au ni kiki tu zile zimeenda mjini?
Ni hivyo hivyo kama mlivyosikia, ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hakuna ukweli au hakuna uongo katika hilo. So ni hivyo hivyo kama mlivyosikia, ndivyo mambo yalivyo.
Sasa unatuchanganya. Jaribu mashabiki wanatamani wafahamu ndugu yangu.
Ni hivyo hivyo tulisikia nini? Ni ukweli au sio ukweli? Nyooka. Na kama si ni ukweli, why hujaja naye hapa aje afunguke mawili matatu ku open mic za Didas TV? Na kama ni uongo, why hicho kitu kimeenda trending zaidi? Kilisababishwa nini? Funguka kijana, nyooka yani, nyosha maelezo.
Kama nilivyokujibia mwanzo, ni hivyo hivyo ilivyo, kama unavyosikia, sio uongo au sio kweli. Kwa hiyo ni hivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo kitu kilichosababisha sikukuja naye, bado kuna vitu anavitembelea, kwa hiyo singepata nafasi ya kuja naye leo. Lakini nafikiri next time nikija hapa nitakuja naye. Yeah.
Ya hapo hapo kwenye 2000. Ilikuwaje? Ilikuwaje kwa kwenda kutoa mahali? Wenyewe ndo hawajui kwamba kuna Wabembe wanaoaga hela nyingi. Ilikuwaje mpaka mwende muoe 2000? Na ulikuwa naye kimahusiano muda gani labda? Au ndo vile tu ilikuwa ya chap chap ni tiko tak?
Yeah, kuhusu swala la mahusiano, vitu vya muda mrefu, lakini ile ni kabila na wana sheria zao pia. Kwa hiyo sisi tunafuata mila zao na sheria zao. Kwa hiyo kama sheria zao zinavyoongea na sisi tunatembelea humo humo hivyo. Yeah.
Oh, okay, yeah. Basi poa. Tuachane na hilo zaidi, japokuwa haujatuweka wazi kwamba ni kitu ambacho kina ukweli au vipi. Japokuwa tulikiona kimeenda viral mpaka TikTok wanakuikalia vikao kwamba kijana kachukua jiko 2000 hilo. Ila hongera sana, hongera kwa hilo, ni hatua kubwa na umeupiga mwingi kweli kweli. Tutegemee tu ndoa njema na mambo kama. Yes, hapa katikati umeachia ngoma nyingi sana. Nadhani tumezungumza before kitambo sana. Umekuja hapa Didas TV tukaongea mawili matatu. Kabla sijagusia ngoma ulizoziachia hapa katikati, ukijiona Bobasha ni ule wa kitambo kile na wa sasa hivi kuna utofauti gani?
Nafikiri mwenyewe naona tofauti kwa sababu sasa hivi natikisa sana na watu wanifuatilia kutoka pande tofauti tofauti. So ijapokuwa visa ni vingi, lakini tunazidi kupambana na turudi nyuma, tunasonga mbele tu. Yeah.
Kwa hiyo mabadiliko yako makubwa yako upande upi? Umeongeza mashabiki wamekuwa wengi, au labda sasa hivi unaingiza chochote kile ambacho kinasababisha kuendelea kufanya kazi kwa kasi zaidi, au mabadiliko yako upande gani?
Mashabiki kwanza wamekuwa wengi na kuhusiana kupata chochote kile, at least jina lipo na tunachokifanya kinaonekana. Kwa hiyo kuhusiana kipato, ijapokuwa sio kingi kiivo, lakini mpaka hapa tulipo hivi nafikiri tumeshakuwa mahali pazuri na mwanga unaonekana. Yeah.
Oh, kwa hiyo kwa sasa hivi tuseme Bobasha ni wa enzi zile na sasa hivi ni tofauti mkubwa sana.
Mkubwa sana, kwa sababu hata mwenyewe tu ukiangalia tu nilipotoka na nilipo kwa sasa unaona tofauti.
Na vipi mabadiliko ya kazi upande wa uimbaji? Bobasha ni msanii ambaye mara nyingi watu wanakuwa na kuataki sana. Bobasha ni kumziki sio kipaji chako. Bora nenda ukalime ama nenda shule. Vipi wewe? Vipi wewe upande wako? Unajifili vipi yani? Kipindi unaanza mziki na sasa hivi labda upande wa sauti, mavoko, manini manini, wewe unajisikiaje?
Ya, kwanza kumbuka kitu kimoja. Siku zote mti wenye matunda hupigwa mawe.
Okay.
Kwa hiyo kama we ni mti usiokuwa na kitu hauwezi ukapigwa mawe. Kwa hiyo mimi napigwa mawe kwa sababu mimi ni mti wenye matunda na watu wanakiona kilichomo ndani yangu, na ndio maana vita vinakuwa vingi. Na sio lazima kila mtu anipende mimi, unaona. Kwa hiyo wale wananipenda na ndio wao wao hivyo nitapita nao. Yeah.
Yeah, yes, noma sana, noma sana. Vipi mzee wa kutupia, mzee baba? Bro, umebadilika sana kweli. Naona hata looking yako iko tofauti kabisa na zamani. Mziki unalipa, si ndio?
Yeah, unalipa mziki unalipa, ni kadiri tu vile utakavyopambania na utakavyojipanga. You know, kuna vitu vingi wasanii wetu wa industry hawaelewi kuhusiana na muziki. So yeah, muziki unalipa kutokana na vile utakavyojipanga na vile unavyoendesha. The more utawekeza pesa nyingi, ndio the more utapata pesa nyingi. Yeah.
Oh yes, noma sana. So Kama ulivyosema muziki unalipa, ndio hivyo tunaona mabadiliko kabisa upande wako, ni kitu ambacho cha kuwapongeza sana wasanii. Yes, hapa Buffalo uwaga kama kumepoa fulani hivi. Tofauti na vurugu za Bobasha na uwezo ukaisikia Buffalo. Yani zile talent sio nyingi, lakini hapa katikati kuliibuka msanii naye akaja, Mr. Romantic anafahamika hivyo, ameachia ngoma yake ya kwanza. Kwanza napenda kufahamu wewe kama legend wa Buffalo ambao umeanza mziki kitambo sana, ujio wa Romantic unaweza ukauzungumziaje na unaona ameleta kitu gani kipi ambacho wewe labda unaona mwamba nisipokaza hapa labda mwamba ataitega Buffalo huyo?
Kwanza ile ni kazi yake ya kwanza, kwa hiyo siwezi nikamzungumzia sana kiivo au siwezi nikazungumzia muziki wao kiivo, lakini kutokana na kazi yake aliyoachia naona anajitahidi, ya yuko vizuri ya. Kwa hiyo azidi kupambana tu.
Yes, Bobasha ni mtu yule ambaye ukimpigia simu bebi wako kama ulivyosema wife, ni bora asipatikane au ni bora asipokei? Ni unaweza ukaenda upande gani? Ukimpigia tu hivi simu inaita apokei, ama umempigia hapatikani, bora kipi upande wako?
Kutokana na situation ya nchi tunayoishi, hivi vyote vitu ni vitu vinaeleweka, unaona. Kwa hiyo hakuna kibaya na hakuna kizuri zaidi, ila inategemea na situation iliyopo mimi. Ya mimi mpigaji wa simu, so inategemea na situation niliyoko.
Kwa hiyo engo zote fresh.
Engo zote fresh, kwa sababu ukiangalia kabisa nchi tunayoishi ilivyo, yani engo zote ni fresh. Ukikuwa mtu kumind vitu vya hivyo sana, utakufa na stress kaka.
Okay.
Ya.
Yes, atuzungumzie ngoma yako ambayo uliachia tu miezi kadhaa iliyopita hapo, ambayo inaitwa Maonde. Noma sana. Ngoma inaitwa Maonde. Kwa nilivyoisikiliza hii ngoma na kuitazama, ni kama wewe unasapoti walevi. Yaani unasapoti wanywa pombe kwamba nini na nini pika maonde, nini na nini maonde. Lakini ukiangalia kijamii yetu ni kama vijana walevi wanaongelewa vibaya, kwamba vijana watulii kisa pombe. Why ulikuja na idea ya ngoma kama hii? Au kufikiria kwamba ni kama watu watakuchukulia tofauti? Why usapoti wanao, sijui umechanganywa na mawazo, wewe gonga pombe, na wakati huku jamii inapiganisha kwamba msio mnatumia pombe vijana, eh?
Sidhani kama pombe ina madhara mengi kiasi hicho, ila pombe inaleta madhara kutokana na wewe mtumiaji, unaona. Lakini sasa hivi mimi kitu kilichoniuma zaidi kuona yani wachungaji wengi wanakosa kitu cha kuhubiri, wanaenda kutuhubiria kuhusu pombe kanisani. Unaona, kuta mchungaji kabisa anasimama zabaoni anahubiri kuhusu pombe. Alafu tena vitu vya kushangaza, ukitembea tembea mitaa mitaa yetu ya kiuni huko, unaenda kutana tena na wale wale wachungaji nao wanapatikana huko huko. Unaona, ni kitu kinaumiza sana. Unaona, yani wachungaji wanapatikana kwenye mitaa yetu, alafu wanatuhubiria tuache pombe. Unaona, kwa hiyo pombe na madhara kutokana na wewe mtumiaji, lakini kunywa pombe kama nilivyosema kwenye wimbo, kunywa pombe sio dhambi, ila inatokana sana wewe unaitumiaje hiyo pombe. Ya.
Oh, wow. Ndio maana ukapata idea na tukasema wacha twende mjini, si ndio?
Ya, nikapata idea, nikaamua tu niseme na niweke kila kitu wazi. Nafikiri huo wimbo kusikiliza kila kitu iko wazi. Unaona, ya.
Oh, yes, focus yako kwa sasa hivi iko namna gani sasa? Tuachane na ngoma ya Maonde. Focus yako iko namna gani kikazi zaidi? Na unawishi labda plani zako ziko vipi, ufike wapi ambako labda unapachungulia kwamba uga natamani nifike mahali yani, au niwe kama mtu fulani. Focus yako iko vipi na mwendelezo unauonaje?
Sasa hivi focus zangu kwanza niliachia ngoma kwanza last week. Niliachia ngoma last week na ukisikiliza hiyo ngoma utasikia utofauti mkubwa. Kwa hiyo mie focus yangu tu nataka nizidi kuimprove zaidi na nifike stage yenyewe naitaka mimi. Unaona, kwa hiyo mimi siwezi kusema eti nahitaji stage fulani nifikie sehemu fulani, lakini kuna sehemu kabisa na mimi nikifika nitasema hapa hivi nimeshapiga hatua nzuri. Unaona, kwa hiyo kuna sehemu na mimi nataka nifikie ambayo iko moyoni kwangu, na siwezi nikataja hivi hivi na nini na nini, lakini kuna stage nahitaji nifikie ambayo ni kuimprove zaidi, sio hapa nilipo. Yeah.
Kwa wale ambao bado tu sasa hivi wana comment, da Bobashani bro, unajichosha sana. Nadhani hizo comment uliwahi kukutana nazo, lakini nimeamua tena kukuulizia. Achana na mziki mzee, fanya mishe zingine. Mtu kama huyo sasa hivi unaweza kumjibu kitu gani?
Sasa mtu ananiambia najichosha, alafu yeye baada ya kuniambia najichosha tena anaenda nisikiliza, unaona. Kwa hiyo yeye ananiambia najichosha, alafu baadaye anaenda kuniongezea viewers. Kama nilivyokujibia hapo, mti wenye matunda upigwa mawe, na kama upigwi mawe jua una matunda ndani yako. Kwa hiyo mimi na matunda ndio maana watu wanipiga mawe. Kwa hiyo wewe waacha tu waseme, mimi si mind kitu. Waongee watakavyoongea, wale ni mashabiki tu. Hata Diamond ni msanii mkubwa Tanzania. Sio Tanzania tu, ni Afrika mzima. Lakini watu wanazidi tu kumpiga mawe, sijui anasema eti hajui kuimba na nini, na ndio nilivyo mimi. Kwa sababu na matunda juu yangu lazima nipige mawe. Yeah.
Wow. Ni vizuri sana kujikubali na una confidence kama unavyotoka kuzungumza kwamba yes, uko mtu mwenye matunda na matunda yako yanapigwa mawe. So ni kitu poa sana. Yes, kitu gani usichokipenda kwenye industry sasa? Zaidi sana kwa nyewe wasanii, ambacho wanakukata kabisa na wanakukata namna fulani?
Sidhani kama kuna kitu ananikata, lakini ni background za sisi wasanii, unaona. Watu wengi wanatuona si wasanii, tunaposti tu ngoma na nini, wanashindwa kuelewa eti sijui ngoma ikugharamikiwa sana hivi na hivi na hivi. Lakini majukumu aliyoko nyuma yetu, na sio tu majukumu aliyoko nyuma yetu. So asilimia kubwa sisi wasanii, familia zetu zinapiga vita sana mambo ya muziki, hawaamini katika vipaji, unaona. Kwa hiyo unakuta familia nyingi zinapigia watoto wao marufuku kutoa kazi za muziki, hawahitaji vitu kama hivyo. So unakuta unakuwa na changamoto kubwa, unapiga mapambano ya kimuziki alafu familia nayo inakuandama. So inakuwa ni kazi kutoa kazi nzuri, unaona. Kwa hiyo unajikuta una kazi mbili kwa ujumla, unakuwa na kazi moja kupambana familia na kazi nyingine ya kuandaa ngoma. So unakuta huwezi ukatoa ngoma yenye ubora zaidi kwa sababu unaandamwa nyuma yako, alafu huku kwingine unahitaji utoe kazi bora. So yeah, ni vitu vyenye haviwezi vikaenda vizuri.
Yeah. Kijamii jamii changamoto ni nyingi sana na hatuwezi tukazimaliza, lakini ni vyema wazazi zaidi sana kuelewa talent ya vijana na kuendelea kuwasupport, kwa sababu kwenye talent kuna mafanikio pia. Yes, una ujumbe gani kabisa cha kumalizia? Una ujumbe gani kwa mafansi zako na chochote kile ambacho ungehitaji kukishare ambacho labda sijakuulizia ni kipi?
Mie kwa upande wa mafansi wangu wa stay too ready, kwa sababu hivi karibuni nitakwenda kuachia kazi nyingine, na hiyo itakuwa kazi ya funga mwaka, na ni kazi kubwa sana, niaminie, ni kazi yenyewe mimi mwenyewe niaminie yani. So ni ya kitofauti zaidi. Kwa hiyo mashabiki wangu wakae macho kwenye channel, so kwa sababu naenda kuachia kazi mpya pale, na hivi karibuni tu nitakuja kutangaza kila kitu, na wazidi kufollow page yangu ya Instagram kama Bobby Brown au Bobashan, hayo ndio majina yangu. Hata ukitype tu Tembo wa Buffalo utanipata hivyo hivyo. So yeah.
Yes, watazamaji wa Didas TV, kama nilivyowaambia, napiga mastori au tuna open mic na Tembo wa Buffalo. Tupo live, tupo Buffalo na huyo ndo tembo wetu. Tunajivunia kuwa na talent kama hiyo kwa hapa Buffalo. Ni kijana ambaye anapambana japokuwa anapigwa mawe kama alivyosema, lakini anaendelea kupambana na kuwaonyesha kwamba yes, utembo upo. Yaani wewe utapiga jiwe alafu litadunda tu. Yes, Tembo wa Buffalo, nishukuru kwa muda wako. Asante sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia hapa hapa Didas TV. Pia naukumbusha unapitwa na mengi. To follow Instagram Didas TV, to follow TikTok, to follow Facebook Home Didas TV, Home of Entertainment. Waga nasema hivyo siku zote. Tuna vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunaendelea kuburudisha kama Open Mic, mitikasi ya kijamii ambayo yanahusu zaidi sana mambo yanayoendelea kwenye jamii yetu. So nadhani unaelewa hilo. Tufollow na kusubscribe kwa update nyingi kibao, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.